Furaha iliyokuwa zamani yote imepotea, kweli pesa inapoteza thamani, mto wangu umepotea, matatizo, changamoto, amani, furaha imepotea.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu jamani, karibuni.
Asante.
Karibu.
Asante.
Bila shaka hapa ni kwa mzee Sefu Mrupe.
Ndio hapo.
Mimi kwa majina naitwa Sala Hassan Ambuje.
MG 51 61 74. Naitwa Askari Mwalubadu.
Tumeagizwa na ofisi tuletee barua
Barua hii ya nani?
ya mzazi wako. Tunaomba uisome.
Lakini baba hayupo hapo.
Tunakukabidhi wewe, wewe si mwanae.
Ah.
Tunaomba usome.
Kaka. Blaza.
Poa.
Njoo kwanza mara moja, kuna wageni hapa.
Wageni tena?
Eh, wageni hao.
Unatokea wapi?
Ah, mimi hata sielewi.
Vipi ndugu?
Wameleta ni barua hii hapa.
Ya nani?
Waulize hawa hapa ndo mkoja.
Sawa. Hii barua ni ya nani?
Maelekezo yote yapo humu ndani, kwa hiyo hakuna haja ya kuuliza, unaruhusiwa.
Naruhusiwa kuisoma. Hii inawezekanaje?
Mimi sielewi.
Jamani, maongezi mengi hapa hamna. Sio ituhusu. Sisi hapa tumekuja kuwaletea barua ili tufunge nyumba tuondoke zetu.
Sasa dada yangu unafunga nyumba na baba hayupo, sisi tunalala wapi?
Yaani sisi tumemwita baba yenu yani zaidi ya mara 6 hajafika. Hiyo sio kazi yetu. Sisi tumeamua kupitisha jambo letu, tufunge mlango, kama nyumba iuzwe, sisi hatujui. Kama kulala mtajua nyinyi, mtalala hadi mapolini.
Dada yangu kuwa na huruma kidogo lakini.
Askari, funga nyumba.
Ndugu yangu naona umetulia.
Nipo ndugu yangu.
Ah, sawa sawa. Sasa ndugu yangu mimi nimekuja hapa, nina shida moja.
Shida ya nini?
Shida watu hawaniheshimu, kile ninachokifanya hakifanyiki. Marafiki wengi niliokuwa nategemea saizi wamenikimbia. Yeah.
Mimi si nipo.
Sawa upo, lakini mtu mwenyewe una mambo mengi, sio kukalika sana. Kwa hiyo kuna muda najikuta tu nipo mwenyewe.
Hamna, mimi nipo sawa. Au kuna shemeji kakuzingua?
Sina mahusiano, lakini kila mtu nayemuomba niingie naye kwenye mahusiano kulingana na hali yangu hivi ananikataa. Kwa hiyo najikuta nipo kwenye dunia sina chochote, yaani najikuta nimepoteza kila kitu.
Sawa, haina shida. Mimi nitakusaidia mavazi, pa kulala, kula, usiwe na shaka aina yoyote.
Mimi nashukuru sana mpaka hapo, kwa sababu sikutarajia nitaweza kupata msaada.
Karibu sana.
Nashukuru sana rafiki yangu.
Hofu yako wewe piga muda wote ule.
Sawa basi kwa.
Kweli pesa inapoteza thamani, mto wangu umepotea, matatizo, changamoto, amani, furaha imepotea. Kweli pesa inapoteza thamani, mto wangu.
Kwa hiyo itakuwa amehama. Dogo njoo kwanza mara moja. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Nuru.
Nuru.
Eh.
Aha. Sasa mdogo wangu, kuna mzee mmoja hapa anaitwa Mzee Kimbucha alikuwa anakaa hapa, unamfahamu?
Eh. Eh.
Yule mzee Hapa kashama?
Eh, amehamia kule kwa mwenyekiti.
Kwa mwenyekiti?
Eh.
Ah, ni hapo mbele tu.
Eh.
Ah, nashukuru sana. Haya, bye.
I just wanna give you the truth. The day